Karibu katika kipindi cha Hot Seat. Kipindi cha Hot Seat ni kipindi ambacho kinajadili masuala ambayo ni moto katika jamii, masuala ambayo yanagusa mioyo ya wananchi wa Tanzania, na tofauti na vipindi vingine, kipindi cha Hot Seat kinajadili moja kwa moja bila ya kuzunguka zunguka katika jinsi ya kujadili tatizo lenyewe, na lengo letu tupate tija. Na leo katika studio siko peke yangu, niko na mgeni. Kwa muda wa miaka 10 alikaa mbele ya nyuso ya Tanzania, huku pesa ikibadilika kutoka rangi ya bluu kwenda rangi nyekundu. Si mwingine, anaitwa Benja Nkapa. Karibu sana.
Asante sana.
Ni siku nyingi sana toka tumekuona, tumeona uko busy kwenye vitu vyako kadhaa, lakini hivi sasa unafanya nini?
Kwa sasa hivi nimefungua gym, ninaruka kichulachula zisizopungua 30 kwa siku, ninapiga push up 50. Mimi tofauti na wale waheshimiwa wenzangu wale. Akipanda ngazi kidogo utasikia pressure napanda, pressure nashuka. Hata wewe ukinizingua naweza nikakupa nakozi ya uso.
Nashukuru sana mheshimiwa, lakini niko ndani ya screen hunigusi. Hot Seat nakuuliza, sasa hivi kipindi cha kampeni cha kuwania urais mwaka 2015 imekwisha anza. Ni yupi katika watu waliopo sasa hivi ambao nahisi anafaa kupata urais mwaka 2015?
Zito. Swali lako zito kweli kweli. Lakini silaha inabidi kipindi cha uchaguzi tuzidhibiti kwa ajili ya amani. Naona makufuri inabidi tuhakikishe yamefungwa vizuri kwenye masanduku ya kupigia kura. Nadhani swali lako nimelijibu ipasavyo.
Kwa kweli hapana, hujanijibu mheshimiwa. Nasema hivi, katika vijana chipukizi sasa hivi ni yupi anayefaa?
Barnaba Boy.
Okay, basi tunaendelea na mada yetu mheshimiwa. Kuna zoezi ya kutoa maoni kwa ajili ya katiba. Umeshatoa maoni yako?
Nimetoa na nimewashauri kwamba itakuwa vema zaidi wale viongozi wastaafu wapewe nafasi nyingine ya kugombea. Na tena iongezwe kipengele kingine, buy two get one free, kwamba kiongozi mstaafu akishapewa nafasi ameshinda apewe awamu moja nyongeza.
Kwa hiyo mheshimiwa, una mpango wa kuwania urais mwaka 2015?
Kama na mnaniona ninafaa basi ni vyema.
Na hapo ndio tumefika mwisho. Asante sana Mheshimiwa Nkapa. Mheshimiwa Nkapa, kama ilivyo ada katika kipindi chetu cha Hot Seat, lazima yule mwalikwa atoe burudani kali kwa ajili ya Watanzania kuonyesha kwamba sisi wote ni watu wa umoja.
Haina shida. Mr. DJ.